Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi Mzee Pinda, somo yangu yeye ndo amenizoea miaka mingi, lakini Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Daktari Alhadi Musa Salim, lakini Mheshimiwa kaka yangu katibu mkuu wa kamati za amani na jumuiya, lakini nasema wala msishangae kwa sababu ni kitu kimoja sasa, kamati za amani na jumuiya ya maridhiano kitu kimoja, lakini yeye ni katibu mkuu wa jumuiya ya maridhiano, kaka yangu. Lakini nina mzee wangu hapa ametoka sasa hivi hapa kutupa mawaidha, maneno mazuri kabisa, yasingefaa kuongeza maneno mengine, lakini kwa kuwa tunasema wameamua nisimame kidogo, basi ndio nimesimama. Lakini mheshimiwa makamu mwenyekiti wa jumuiya imara ya maridhiano Tanzania, rafiki yangu, lakini meza yote kwa ujumla na kijana wangu kule Evans, lakini na nyinyi wenzangu ambaye tumejumuika hapa. Mimi kwanza nashukuru, nimeambiwa nitoe salamu za Mtwara kidogo. Nashukuru nini? Baada ya kumshukuru Allah, lakini nashukuru nafasi mbili. Kwanza mimi ndio nimeomba dua hapa, ilitosha ile, ilibidi wala nisisimame tena, lakini nikaja kuinuliwa tena. Mkinipigia makofi hapo itapendeza. Sasa hapa mimi na nukta zangu hizi, basi naomba muzisikize kwa vizuri. Salamu zangu ndio hivyo, mimi mara nyingi salamu zangu zinakuwa kwenye nukta. Nukta ya kwanza hapa, twendeni kwenye sura ya kwanza kwenye Korani, aya ya 4 na aya ya 5. Sura ya kwanza kwenye Korani, alafu aya ya 4 na aya ya 5. Kule watu wote duniani wamegawanywa sehemu tatu kwenye sura hiyo. Kuna watu waliojifunza vizuri alafu wakatumia hicho walichojifunza. Alafu kuna watu waliosoma vizuri hawatumii kile walichosoma. Lakini kuna watu hawakujifunza kabisa, lakini wanataka ukubwa. Kama mmenielewa hivyo, mimi sifasiri tena. Sifasiri tena. Hatufasiri tena. Unaona? Ndio tulivyogawiwa watu duniani hapa. Mtu anajua kuna maridhiano, mtu anajua kuna kamati za amani, lakini yeye hayuko kimaridhiano wala hayuko kikamati. Sasa huyo ndio mtu wa pili. Lakini mtu anajua yuko kwenye maridhiano, yuko katika kamati za amani, halafu anakuwa ni mwana maridhiano, halafu anakuwa ni mwenye kamati ya namna ile. Lakini mtu anajua hayuko kwenye kamati ya amani za amani hizi, wala hayuko kwenye maridhiano, wala hakuna chochote, lakini yeye amejiweka mbele kuongoza vitu hivi. Utaweza wapi? Haya, mimi sema somo. Alafu nukta ya pili, kuna tatu mara tatu.
Ndio nukuta hiyo. Nukuta ya pili, kuna tatu mara tatu hapa. Kuna tarehe 3 mwezi wa 3 na 23. Kuna jambo letu. Kwa hiyo hapo naomba tulikubali hilo. Pigeni makofi ndio tutaelewa. Alafu kuna hii nukuta ya tatu hii. Imezungumziwa hapa klipu inayomhusu mwenyekiti wa maridhiano Tanzania taifa. Klipu mmezungumzia hiyo klipu, na kila mtu anajua klipu hiyo, haifasiliwi ile, kujua tu neno lake inaitwa klipu iliyozunguka zunguka inayomuhusu mwenyekiti mahiri wa maridhiano Tanzania. Sasa hiyo klipu hiyo. Sasa kwa nini mleta klipu hiyo? Katibu mkuu wa maridhiano alipoiona klipu hiyo, muda ule ule akaisambaza, akasema hivi: jamani, ijapokuwa mnaziona hizo klipu, hiyo klipu inatembea imo sehemu zenu zote, masikioni mwenu, katika sehemu gani mnasherehekea, mnafurahi, mnafanya ghasia gani, chunguzi vyote klipu hiyo. Maneno hayo ya mwenye katibu wangu, katibu wa mwenyekiti, katibu wa maridhiano Tanzania, akafafanua, akatahadharisha na akafafanua vizuri, akasema hayo mliyasikia ambayo mimi najua hayahusiani na hiyo. Mpigieni makofi huyu. Aliwahi saa ile ile alisema, alituliza nchi saa ile ile. Klipu imeenea vizuri tu, kila mtu anaona raha, anasoma anavyoelewa. Mkulima amesoma kinamna ya ukulima, mfugaji, mvuvi, mwalimu, daktari, profesa kama mimi nikisoma hiyo. Lakini katibu akajumlisha, akaja akasema, pamoja na uelewa wenu huo, klipu hiyo haihusiki na jumuiya ya maridhiano Tanzania. Na mtu mmoja naye mkubwa akasema hivi hivi, mtu ana vitu viwili, kimoja chake, kimoja cha mwenzie. Sasa yule akaja akachukua kitu kile chake kile alichoka mwazima, na hiki chake pia kinakwenda na maji. Unaona? Unapiga hapo makofi kama umeelewa. Ushafahamu tena? Unaelewa habari? Kwa hiyo ile ilikuwa nampongeza yule katibu. Aliwahi siku ile ile. Nukuta ya nne, sisi hapa tuelewe, sisi sote sisi hapa. Nukuta ya nne hiyo, yani uelewa, sisi tuelewe, sisi tuokwepo hapa saa hizi wote sisi tunawakilisha wenzetu wako nje huko, tuelewe hivi, jumuiya ya maridhiano, kamati za amani, sasa vitu hivi vyote ni kitu kimoja. Sasa yani uelewi namna inakuwaje? Wanajumuisha, ndio hiki na hiki kinakaa pamoja, ndio kujumuisha, kinakaa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kimoja hiki. Unaona hiyo? Hilo nasema hivyo. Wewe usije ukakaa kuna kamati ya amani, kamati za amani, usije ukakaa kuna jumuiya ikawa inakuchanganya changanya. Kitu kimoja. Ni vijana, ni mtu mmoja sasa hivi tumejumuisha. Tumejumuisha. Wizara inajua hivyo, serikali inajua hivyo, sisi wenyewe tujue hivyo. Sasa kuna nukuta hii ya tano. Hii nukuta ya tano hii Kuna mtu mmoja ameongea nikisema mtu mmoja ni wale maprofesa wenzangu wanaelewa. Mtu mmoja yani mtaalamu amesema hivi, amechunguza dunia hii akagundua kwamba kumbe dunia hii kitu kina, yani ni mzuri, lakini kinachoharibu dunia uhasidi. Nyinyi mnasemaje? Ha? Nyinyi mnasemaje? Husuda ndio inaharibu dunia. Yaani mtu ana jambo kadhaa zuri, maridadi na nini, sasa wewe inakuchukia nyumbani hapo. Ulikuwa unataka wewe, lakini Mungu akukuchagua wewe. Umeona? Sasa huyo mtu mmoja anasema hivi, hebu kwanza tumuulize mtu mwenye husuda yeyote yule, tumuulize hivyo, unamjua unemhusudu? Atupe jibu. Maanake labda utamuona mwenyekiti wa maridhiano ya amani, labda ndio wewe unadhani nguvu zako zote unadhani unapelekea pale ndio unamhusudu yule. Unakosea. Labda muone Mzee Pinda, kwa kuwa ametengeneza kitu kizuri cha kujumuisha watu kama hiki, ndio sasa wewe ukuwahi kufanya hicho, ndio unamhusudu yeye, ukadhani ndio unamhusudu, yani ukadhania hivyo. Tena hili na kwa yule, hata yule anayehusudiwa yule pia naye asidhani kwamba amehusudiwa. Huyo jamaa alikuwa anaongea, unasikia? Unaona matatizo. Huyo anayehusudiwa asiseme mimi mtu fulani amenihusudu, asiseme hivi. Huyo anayehusudu asiseme kwa mimi Mangochi ninamuhusudu, asiseme haya. Sasa usude itakuwaje? Basi anasema unayemuhusudu ni Mungu. Nyinyi mnasemaje? Kwa sababu Mungu ndiye alionipa mimi. Sasa unanihusudu mimi, nilikuwa nayo mambo haya? Unanihusudu mimi kwa sababu ya nani? Jumuiya ya maridhiano. Mzee Pinda unamhusudu kwa sababu amtengeneza. Mwenyezi Mungu amempa akili, amempa busara, amempa, akamwambia wewe anzisha hiki. Sasa ukileta hasadi pale unamsujudia Mungu, unaweza kumhusudia Mungu wewe? Unaona? Na wewe usikasirike. Kumbe husuda sio anayehusudiwa mtu, anahusudiwa Mungu. Mungu ametoa neema fulani akampa mtu fulani, wewe unachukia ile neema. Neema kwani yule aliyepewa ndio amtengeza yeye? Huyo mtu. Kwa hiyo sisi tujue hilo. Aha. Akaja akaongeza, kuna la pili basi linaloharibu dunia yote hii. Kuna la pili. Wala mimi sijachelewa, nimemaliza nukta zangu mimi. Wewe unaniambia nini? Mimi kwanza nani hii njia ninayopita mimi hii. Hii ni njia sio ya kuleta karatasi hizi. Nasikia neno. Mimi ndio nimemaliza nukta yangu. Angalia. Hakuelewa. Yeye ananihusudu, unaona? Wala sio mimi. Nanihusudu mimi. Haya maneno niliyosema sio yangu. Kuna Mwenyezi Mungu amenipa mimi, kaseme haya. Sasa ukinihusudu mimi, inacheka tu. Mimi ya kwangu, unasikia? Sio, unaona? Anasema hapa uhasidi. Asema kitu kingine kinachoharibu mambo yetu yote duniani, kutokuwa waadilifu. Ndio hivi. Kiongozi kama si mwadilifu, umshaharibu dunia nzima hii. Wewe na ni raia wewe, kama sio mwadilifu, umshaharibu. Kutokuwa na uadilifu. Naona ndio vinaharibu dunia, vinaharibu vitu vyote hivi. Ndio makilipu yanakuja mengi. Si mwadilifu. Mwadilifu hawezi kuleta makilipu yasiyoeleweka. Unaelewa maneno eh? Tunaongea hivyo. Ukituachia meza hizi, sisi tunafurahi hizi. Sasa unapewa meza kama hii, unadhani ni mimi? Mungu amesema na ile naye Mangochi utasimama pale. Sasa unapopo meza usiharibu hii. Unapewa ha?
Sasa ninamaliza kwa mzee mwenyewe Pinda. Unaona? Unaona?
Unaangalia Al Kheri Online TV.